Ah, basi. Ah, tuanze tu hapa boda boda.
Vipi, mbona unachangamka sana kuliko huduma yako?
Ah, tunawachangamkia wateja.
Unataka univunje, si ndio? Changamfu mwingi ila huduma mbovu. Twende kijana, makumbusho hapo.
Unaongea makumbusho?
Yeah.
Ah, sibebi mimi leo, sijisikii.
I say. Okay, mnapishana gari la mshahara. Twende kaka. Makumbusho hapo.
Makumbusho 20,000 kiongozi.
Hawataki. Sinza paka makumbusho 20,000. Wanataka ujenge ndani ya siku moja.
Nauli zetu kiongozi.
Mkuu.
Ah, mkuu, mshua.
Naomba niwe mkweli, tunaingia makumbusho.
Makumbusho.
Shilingi ngapi makumbusho?
Hamna shida, mimi nitakufanyia 8,000.
Shilingi?
8,000, 8,000.
Ah, makumbusho hiyo utakuwa umenilalia sana.
Basi 6,000 twenzetu.
Tufanye hapana, nisizunguke. Nina shilingi 1,000 ya Kitanzania. 1,000.
1,000.
Nisizunguke ya Kitanzania.
Mwendo 1,000 unauweza?
Ah, mimi nitaweza bwana. Ujue nimeanziaga huko Mpimbwe ya mambo nayajua vizuri.
Hamna shida, twende.
Ehe.
Twende.
Ila nina 400 hapa, 600 na kutumia kwenye simu.
Hamna shida, twende.
Hamna shida, tutaangalia namna.
Kunyooshe, kunyooshe.
Lakini pia kabla sijapanda, naomba niwashirikishe fursa nyinyi vijana, au sio bwana?
Ndio.
Huwezi ukakaa na utajiri peke yako, au sio bwana? Kuna kampuni yetu inaitwa King Enterprises.
King.
Hiyo ni kampuni ambayo imeanzishwa huko nchini Sri Lanka, ikaenda Scandinavia, baadaye ikaenda Cambodia kama unapasikia.
Kampuni zipo nje na bado umekosa nauli. Ndio.
Ehe, lakini hiyo kampuni ni nzuri, ni nzuri kiukweli, utaipenda. Hiyo kampuni bwana, ndugu zangu, inajihusisha na uuzaji wa bidhaa, labda mambo ya tumbo nini, kupunguza tumbo na vitu kama hivyo hapo.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo kampuni unaunganisha mtu mmoja, ngoja kuonesha, unaunganisha mtu mmoja huku, unaunganisha mwingine hapa. Kwa hivyo anatoa 500,000, huyo anatoa 500,000. Ndani ya masaa 3 unaweza kujitengenezea zaidi ya milioni 200 hadi milioni 400. Kuna kwa bilionea wa kwanza bodaboda, bilionea wa kwanza ambaye anajitegemea, ukatengeza bodaboda zaidi ya hiyo ukaacha.
Kabisa.
Kwanza unarudisha shilingi ngapi kwa bosi wako?
Kwa bosi kwa siku 10,000.
Kwa siku. Sasa 10,000 hiyo ukiingiza tu 10,000, kuna uwezekano 10,000 kwa inazalisha shilingi 20,000 kila sekunde. Kwa ndani ya saa zima unakuwa una hela ya kutosha sana.
Ndio. Na mimi naona wewe sekunde nyingi umeingiza pesa kibao, tunasumbuana 1,000. Kaa twende baba.
Hapana, ujue mimi nataka niwe tajiri wa kwanza huko Mpimbwe, inatokea Mpimbwe.
Hamna shida. Wewe utanipa tu hiyo 400. 600 hiyo mimi haina shida.
Aha.
Hiyo 600 nimekuachia. Una 400 keshi? Nipe.
Umesamehe.
Nimekusamehe.
Alhamdulillah, twende.
Few seconds later.
Kaka, nisikie begi kwanza.
Oa. Ah, weka nalo tu baba.
Kaka, ona, tunapoteza kofia kipumbavu.
Hamna, tunakaribia, subiri.
Kaka, nakuongeza kupunguza mwendo.
Wewe umesema mzoefu lakini.
Kaka, sio kwa daa.
Ah, basi
Kaka, nilizoea Mpimbwe. Kaka, basi nakuongezea iwe 10,000 kabisa.
oa.
Kaka, tutafika uchi sasa. Nimekuahidi na kuongeza basi 20,000 kama mwenzio.
20,000? Ah, yani mimi lengo langu ni kufikisha kwa muda unaotaka. Tulia bwana, baba yangu.
Usalama kwanza.
Blaza. Hapa tushafika mzee.
Wewe. Hapa tuko wapi?
Tushafika hapo. Wewe umesema unakuja makumbusho.
Yaani umenichafua mpaka sijikumbuki.
Ah, yani ndo hapa makumbusho tushafika, naomba nauli yangu.
Koti liko wapi? Na ulipo kwa koti. Tukatafute koti. Twende tukatafute koti.